Peleka kitu sokoni ambacho hakiko kwenye ubora, kikifika sokoni ameuza mtu wa Gairo, lakini anaenda kula mtu wa Arusha. Kumbe kuna mtoto wake aliyemzaa kule Arusha anaenda kutumia. Kwa hiyo wakipata ufahamu kwamba hili jambo sio kusema akifanya madhara yake yataishia hapa, yana madhara yake ni mapana sana. Najua ni wasimamizi wa sheria na miongozo mbalimbali, ndio maana mko hapa. Hajaitwa afisa kilimo wa kata, sijui kama mnanielewa. Afisa kilimo wa kata ameshafundisha kulima vizuri, fanya hivi, fanya hivi, lakini inapokuja kwenye sheria ndogo ndogo, nyinyi ndio wasimamizi, kwa sababu hatutakubali watu wafanye wavunje yale mambo ambayo tumejipangia kwa ajili ya kuangamiza kizazi chetu na kizazi kijacho. Tunawaangalia tu. Ndio maana tukaona hili jambo tulitungie nini sheria ndogo, ili tuhakikishe wale ambao hawatakuwa katika line, hawatatekeleza yale ambayo tunaagizana, kuwepo na adhabu. Kalisha mtu masaa 24 sio watu wadogo kwa kweli kabisa. Ndio maana hata taifa limewapa hilo jukumu, mtusimamie hizi sheria zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa leo atatupitisha mwanasheria, kama kuna mahali tafsiri zinagongana tueleweshane, ili tuwe na uelewa wa pamoja. Hiki jambo kikitokea hivi manake nini? Kama kuna mahali panatatiza utatupa feedback. Sema jamaa, tulisema hivi lakini nafikiria hebu tupe tafsiri nzuri, ili uwe na tafsiri hii, kwa sababu hii imeshapitishwa. Hapa leo ni kupitishana, au si? Ni kupitishana na kuwa na uelewa wa pamoja. Hii maanake tafsiri yake ni nini, ili watu kule wasionewe au wasifanye vitu tukawaacha tu. Baada ya kusema haya, kwa sababu ni kikao kazi, nitamke rasmi kwamba hiki kikao kazi cha siku ya leo tarehe 2 kimefunguliwa rasmi.